Fundi huyu. Shwari wapendwa, huwa kuna mafundi wa aina mbalimbali, ikiwemo na mimi mwenyewe, na mimi ni fundi. Lakini ukija kuangalia, kuna mafundi wanaoezeka, kuna mafundi wanaotengeneza nguo, kuna mafundi wanaotengeneza simu, kuna mafundi wanaotengeneza vyombo vya umeme vyote kwa ujumla. Wengine wanatengeneza viti, meza, milango. Yaani tukizungumza mafundi ni wale watu wote kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali. Lakini pia kuna ile kauli ya kwamba fundi mzuri ni yule kinyozi, yule fundi kunyoa, yule ndiye fundi mwaminifu, ndiye anaye sadikika kuwa fundi mzuri. Lakini huwa mafundi wazuri bwana wapo, mafundi wazuri huwa wapo. Mimi naamini kwamba wapo, ikiwemo na mimi. Mimi nishawaambia kwamba mimi natengeneza vifaa vya umeme, electronics ndo kazi yangu. Simu, radio, TV, nini, vitu kama hivyo, vifaa vya electronics. Lakini kwa leo nilikuwa naomba nizungumzie mafundi wanaojenga nyumba. Mafundi wanaojenga nyumba sasa haswa hao ndio mimi nilitaka tuzungumzie. Ukiachana na hao mafundi seremala, hao mafundi seremala nao huwa ni wajanja hawa. Yaani mafundi wote ni wajanja, lakini ukija kuangalia vizuri ukafanya utafiti, hawa mafundi seremala nao huwa sio wa mafundi waaminifu. Yaani wewe kwenda kwake akachukua kitanda cha ndugu Joseph akampa Minani, cha Minani akakupa wewe, yeye kwake haoni shida. Na utakapompeleka katika sheria anasema mimi kitanda nimeshakitengeneza, asubiri siku mbili nitampatia. Yaani unaweza ukadai kwa fundi, unaweza ukadai meza au mlango. Yaani umejenga nyumba kama hiyo iliyoko hapo hapo nyumbani kwako kwa jamaa. Nyumba inajengwa, inasubiri mlango mpaka inazeeka. Mlango ulishalipa kila kitu, hakuna anachokudai. Lakini unakuja kukuta kwamba yani mlango utasubiri, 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 mwisho wa siku unakuja kukuta gharama ya kufanya kesi na yule jamaa inalingana na kwenda kufanya kutengeneza mlango sehemu nyingine. Au ni mafundi seremala au kwa leo nitaka nisiwazungumzie sana. Ipo siku nitakuja hapa tuwazungumzie hao mafundi seremala na nitoe na namba ya simu watu You tube, Facebook, tufanyeje? Tuwajadili hawa watu. Je, tuwafanyeje? Kwa sababu hata ukimpeleka sehemu inayohusika utakuta hata pengine hata hakimu anamdai mlango, situli, sofa, kochi. Hivyo mtu amekupa kochi utengeneze kochi, amekwambia utengeneze kochi leo, miaka 5 inaisha, kochi bado zinatengenezwa, lakini kila siku naagiza kusheni, kila siku mbao zinapita, mabodaboda wanabeba mbao, lakini kochi la hakimu hutaki kutengeneza, sofa hutaki kutengeneza. Naiona hii sasa. Muendelee kudhulumu, mtakuja mdhulumu hata watu ambao hawadhulumiki. Nyie mafundi seremala. Tukiachana na mafundi seremala hawa, nimesema sitaki kuwazungumzia sana. Hawa mafundi wanaojenga nyumba, akina baba, kwa kweli nyie mnakwama hivi. Akina baba tunakwama wapi? Mimi sijawahi, sijui kama kuna wakina mama wanajenga nyumba, sijawahi kushuhudia kwamba kuna wakina mama wanajenga majumba, hususani maboma, hususani maboma. Mafundi wa kujenga nyumba, maboma, kupiga lipu, kujenga, kusimamisha boma. Hawa wenyewe huwa sio matapeli sana kivile kama mafundi seremala, lakini kuna sehemu wanakwama ambapo mimi niliona kama Muhangaza Halisi hapa, nikasema nitakuja nisemee hapa. Kwa nini nasema hivi? Ni wakina nani uliweka ili wakujengee boma, na wakati wanakujengea wewe ulikuwa wapi? Hawa jamaa wana matusi, hawa wana matusi, wana matusi, wana matusi, yani wanatukana matusi mpaka ya bibi zao, wanaambia bibi yako ubavu, yaani matusi mengine siwezi kuzungumza hapa. Nikizungumza hapa mtasema Muhangaza Halisi ameanza na kutukana. Hawa mafundi kuwezeka, hawa kuwezeka, hasa hususani kujenga maboma, ndio wanaongoza kwa kutukana matusi ya kipumbavu. Wewe ni baba mzima kabisa, tena baba fulani, baba Zubeda, baba Raiti, unafanya kazi ya kutukana. Hivi ikitokea mtoto amekuja kuchukua matumizi hapo unapojenga boma, anakuta unatukana matusi ya nguoni machafu. Hivi jamani, nikisema matusi machafu mnanielewa? Matusi machafu chafu. Wewe umepatana boma, huyo naye mjengea unamjua vizuri ni nani? Hapa unapojenga majirani kuna watoto, kuna watu wazima hapo. Kwa nini mnaropoka ropoka matusi ya kijinga, matusi ya aibu? Hivi mtu unapokuwa unatukana matusi ya ndani ya nguo za watu, hivi kweli kabisa jamani, kweli mimi Muhangaza Halisi labda wanaweza akasema kwamba Muhangaza Halisi anajidai si nini na nini na nini na nini, lakini kuna matusi mengine kweli hayavumiliki, wapendwa. Hivi nyie mafundi mnaowezeka, mnaotengeneza kujenga maboma na kuwezeka, hivi nyie kweli nyie mnasali, nyie ni Wakristo, nyie ni Waislamu pure kabisa, pure? Maana hapa dini zinazo tulendi Wakristo, Waislamu, hizo ndio dini. Sasa katika hizo dini mbili nyie mko upande gani? Kwa sababu Muislamu haruhusu matusi, Mkristo matusi haruhusiwi, ni kosa. Amri zile 10 za Mungu mnazivunja kwa kutukana matusi ya kijinga. Hey, wewe babo, lete karai, lete karai, lete changanya kokoto haraka sana, lete simenti, zini na nini. Mimi Muhangaza Halisi nilikaa nikatafakari, nikaangalia, nikaona kwa kweli hawa mafundi hawa, yaani mimi ningeweza ningeongea na mabosi wenye kazi. Ukitukana tusi moja tunakata 2000. Kwa sababu nyie mnaongoza kutukana matusi ya kijinga kwa siku matusi zaidi ya 30. Tutakata 2000 mbili kila tusi. Wewe kibarua, wewe Josias akiitika na yaani ile namu baadaye umwambie unachotaka kumwambia. Matusi 30 kwa wakati mmoja. Matusi 30 mara mbili 60, 60,000 naondoka. Dakika hii matusi 30. Kwa sababu nyie hamuwezi kuja kufanya kazi ya kujenga, na mkumbuke hamjengi porini, si mnajenga kwenye jamii ya watu. Hivi watu kutukana huwa mlishaona kama vile yani, au swala la kutukana hivi hivi mahakamani huwa hamna sheria ya matusi. Hai, mimi nafikiri itakuwepo udhalilishaji. Mtu akikurekodi akakupeleka mahakamani kwa kosa la kumdhalilisha, kumtukana matusi ya kwenye nguo za mama, baba yake, baba mkwe, wewe unachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Mimi Muhangaza Halisi sisemi kwamba anajua sheria, si nina Muhangaza Halisi hivi na hivi, lakini tukirudi upande wa pili, jamani, mimi niliwahi kufanya kibarua tena cha kwenye gorofa, jamaa na kutukana na kutukana, yani anatukana mpaka matusi ambayo hujawahi kuyasikia ya kuzimuni, kuzimuni kule kwa shetani. Unajiuliza, huyu jamaa haya matusi anayatolea wapi? Hivi nyewe mnafikiri na hawa jamaa, uje uangalie vizuri wanaofanya kazi ya kutukana, wapagani. Hakuna Mkristo ambaye anamjua Mwenyezi Mungu wa mbinguni anayeweza kutukana matusi ya vile. Hayupo. Ukiona mtu anatukana matusi ya hivyo, huyo ni mpagani, na kwa kanisa letu sisi tunamwita ni kibaka. Kibaka muasi. Ndio. Wewe ni muhuni kibaka. Na hilo nalo ni tusi. Kama linakuumiza, acha kutukana wengine. Tena hilo nimekuchagulia. Ningesema nisikuchagulie, na mimi ningekutukana ukaumia. Wewe kama ni mtu ambaye una hofu na Mungu, yaani kitendo cha wewe kubadilika ukawa fundi, ndio unatukana kweli matusi hayo. Sijapenda. Mimi niliwahi kuwa fundi kibarua wa kuchanganya zege, mchanga na simenti na kuchimba visiki. Tena unakuta vidole vimechanika kwa ajili ya kuchimba visiki. Kisiki, jembe na shoka.
Hivyo vyote, hizo kazi zote mimi nimezifanya. Ndio maana mimi nikija nikazungumza hapa, mwe mnanielewa, ni kwamba mimi Muhangaza Halisi sio kwamba na kopi sehemu, ni kwamba haya ninayoyazungumza yote hakuna hata hili hata moja ambalo sijawahi kukutana nalo. Ndiyo maana inatakiwa nyie mafundi kujenga tuwe wastaarabu. Ndio maana kwani siku ya nani, kila kukicha utandawazi unaingia. Hebu sasa, kama ulikuwa unatukana matusi ya kijinga, hebu badilika basi. Na siri ya mtu anayepiga hatua huwa anabadilika. Umejenga nyumba ya tope, umeitumia imeisha. Umejenga ya tofali choma, umeitumia imeisha. Hebu sasa piga broko, ndio hatua hiyo. Na wewe kama ulikuwa unatukana zamani, sasa hivi tunakuona Jumapili unapita na Biblia. Pita na Biblia, halafu kwenye kujenga kule unakoenda kujenga, wewe kama fundi, wewe mstaarabu. Ndiyo maana mnajenga nyumba za watu, siku 20 na poromoka ukuta. Baada ya siku hii tumbo, ukuta una tumbo. Wiki 2 imelala hivi pande upande. Wiki ya 3 mpaka nyumba zinaangukia watu kwa sababu ya kujenga hovyo hovyo, kwa sababu ulijenga ukiwa unapandikiza rana katika nyumba hiyo ya matusi, rana ya matusi. Ulirani nyumba mapema kwa sababu ulifanya kazi ya kutukana matusi, badala ya kujenga unaomba Mungu hiki kinachokifanya kibarikiwe, kikae vizuri, unafanya kazi ya kutukana matusi ya kipumbavu. Chonde chonde, ndugu wapendwa, wapendwa katika jina la Yesu. Muhangaza Halisi na wasalimia na wapenda kabisa, lakini kwa hili mimi siwezi kuvumilia, nitakuja nitawasema ili mkumbuke kwamba na mimi Muhangaza Halisi hilo naliona kila wakati, naliona bila kuchelewa. Muhangaza Halisi hapa nilikuwa naongea. Majina yangu Ezekia Buzubona, Muhangaza Halisi. Like, comment channel ile ya Ezekia Buzubona na channel ya Muhangaza Halisi. Tutaonana wiki ijayo. Asante.